Vidokezo za mashindano ya riadha ya dunia zinaletwa kwako na New KCC. New KCC, nurturing Kenya's athletics talent.
Na muda mfupi tu kutoka sasa katika uwanja huu wa Olympia Stadium hapa Berlin, Ujerumani, mbivu na mbichi itabainika wakati wa Kenya watakapowania kutoa taji la mbio za mita 1500 duniani. Taji hili linashikiliwa na mzaliwa wa Kenya ambaye sasa ni raia wa Marekani, Bernard Lagat, na Wakenya wanaimani kwamba taji hili litarejea mahali ambapo inastahiki.
I mean, nitatumai kushinda medali, I mean, ile ya dhahabu iwapo mbio itakuwa kali, I mean, itakuwa kali, itamfanya achoke, na ikiwa haitakuwa mbaya vile tutaweza shinda.
Haya yanajiri pia wakati ambapo mwanariadha Janet Jepkosgei akihamisha kambi yake ya mazoezi hii leo mbali na wanahabari, lakini wakufunzi wa timu hii wanasema kwamba bingwa huyu mtetezi wa dunia yu tayari kwa pambano linalomsubiri usiku wa leo. Wakenya pia hawakuwa na matatizo kuweza kufuzu kwa fainali ya mbio za mita 5000 kwa upande wa kinadada, ambapo Sylvia Kibet, Ines Chenonges na Vivian Cheruiyot walitoa onyo la mapema kwa Ethiopia kwamba taji hili huenda pia likarejea nchini Kenya. Na baada ya Kenya kunyakua nafasi mbili za kwanza katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji hapo jana, wanariadha washiriki wanasema kwamba licha ya matarajio ya Wakenya wengi, mbio hiyo ilikuwa ni ngumu sana na walijitahidi kadri ya uwezo wao. Na je, mwanariadha Usain Bolt ataweka rekodi nyingine tena ya dunia katika fainali ya mbio za mita 200 kwa upande wa wanaume hapo kesho, haswa baada ya mwanariadha Tyson Gay wa Marekani kujiondoa mbioni? Hebu tusubiri tutizame. Kutoka hapa Berlin, Ujerumani, mimi ni Sadik Shaban nikiripotia KTN Leo Michezo.
New KCC, nurturing Kenya's athletics talent.